Nakupeni ahadi ya kuunda kamati au tume ya kuja kuhakiki zile fidia zote ambazo zimetayarishwa, kwa sababu kilio kilichokuwepo ni kwamba watu wamepunjwa. Sasa kama watu wamepunjwa, tuje tuhakiki, taunda kamati maalum ije ihakiki katika maeneo yote haya, kwa ule mradi wa chuo kile cha Madras, kwa mradi ule wa uwanja wa mpira, kwa mradi wa bandari ya Fumba, alimradi kila sehemu penye tatizo tuje tuhakiki watu walilipwa nini na wanastahili kulipwa nini ili tuliweke sawa. Lakini ndugu zangu, niseme vile vile kwamba muisaidie serikali. Kwa nini? Kwa sababu inapotokea tu kwamba kuna mradi unataka kuanza sehemu, wananchi wakapata habari, kuna ndugu zetu sisi wanaokwenda haraka haraka kuweka foundation za nyumba ili waje kulipa foundation. Wako watu ambao wanaenda kuchukua miti sehemu nyingine, wanakuja kuifukia haraka haraka ili tathmini ikifanyika wapewe fedha za miti ile. Hayo yapo na nyie mnajua. Tunakuombeni, tukitaka jambo hili liende vizuri, ili miradi isije ikavuka thamani ya ule mradi kwa fidia. Manake wakati mwingine, mathalan nitakupeni mfano, kuna barabara tulitaka kuijenga sehemu, ile fidia yake ni kubwa kuliko hiyo barabara, nikasema tuache. Sasa anayepata shida nani? Wanaotumia ile barabara kule. Kwa hivyo ndugu zangu, tusaidiane. Hili swala la watu kwenda kujenga foundation usiku usiku lipo, tusaidiane kuwadhibiti. Sie tuliokuweko mjini hatuwaoni wala hatuwezi kuwadhibiti, nyie mliokuweko pale mwadhibiti, ili tunapokuja sasa kufanya tathmini isije ikaonekana fedha ni nyingi mno, hata wale wenye stahiki ya kikweli wakakosa au wakachelewesha. Ndio haya yanayotokea sasa hivi.